Nataka kinga dada.
Eh?
Nataka huduma ya kinga.
Kabisa uko serious wewe dada, unataka kinga?
Jamani, mbona maswali mengi? Kwa kama fanya biashara fanya biashara, nakwambia nataka salama kondomu haya.
Jamani, mbona aliongea hivyo neno kama sio zito we dada? Una mwanaume jamani, yeye unaipeleka wapi? Huo ni aibu kwenye maduka ya watu.
Aibu ya nini? Haikuhusu. Wewe jua kufanya biashara yako. Jua mimi ni mteja, nimekuletea hela, nataka salama. Haikuhusu. Natumia mie. Mbona maswali mengi jamani, kani kuangaza?
Jamani we dada. Kwa hiyo una mpenzi jamani akaja kujinunulia mwenyewe.
Kwa mimi usalama wangu siutaki au? Au mambo mengine kwanza nakuhusu nini?
Yaani kuna biashara nyingine unaona hadi aibu kumpa mteja jamani. Mteja wa kike unamuuziaje? Haya jamani, ngoja.
Jamani. Dada, kana nakukopa au kana nakuomba bure wakati mtu natoa hela yangu. Saidie mimi mzigo niondoke. Jamani. Au wewe umekaa hapo dukani sababu unajua muda wote mteja anakuja kununua chochote.
Ngoja nikuweke kwenye kibox cha kiberiti. Yaani vitu vingine naona hadi aibu kukupa we msichana. Mbona kwako?
Shika hela yako nipate kuondoka mimi na mteja huyu.
Dada ana roho ngumu ya Rabi. Yaani mwanamke kabisa umekakamaa sura unaulizia kinga. Watu hawaoni aibu hii dunia na imevaa jamani, imevaa dekio hii dunia. Imeweka miguu chini kichwa juu. Jamani, hata aibu watu jamani, dunia inapitia ya Mungu. Hai.